Yesu alipokuwa hapa duniani aliweza kutembea na watu wengi sana ambao waliomzonga. Wengine waliambatana na Yesu si kwa sababu walikuwa ni wanafunzi, lakini kuna watu ambao waliambatana na Yesu ndani ya ule umati wa watu. Wengine walimfuata Yesu kwa sababu zao binafsi. Wengine walimfuata Yesu kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu Yesu alikuwa ni kila kitu hapa ulimwenguni. Kuna wengine walimfuata Yesu kwa sababu ya kupata chakula. Kuna wengine walimfuata Yesu kwa sababu ya mkate. Kuna wengine walimfuata Yesu kwa sababu ya kutenda miujiza ya kuleta samaki, kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo kuna watu wengi walimfuata Yesu kwa sababu fulani fulani fulani. Na siku ambayo Yesu alinyamaza kimya, matarajio yao ya kupokea muujiza kila mahala walipomfuata, siku hiyo hakutenda miujiza. Zikapita siku kadhaa, Yesu hatende miujiza. Wale watu walijiuliza kwamba kwa nini Yesu hajatenda miujiza? Na walikasirika kwa sababu kila ambacho walikuwa wamekifuata kilikuwa kimekosekana. Sasa ndio ilikuwa ni shida hapo, kwa sababu Yesu alitaka kupima imani yao. Sio kwamba hawa watu waliomfuata Yesu kwa sababu ya mkate. Yesu hakuwaona, Yesu aliwaona na aliwatambua kabisa. Sikiza nikwambie, sijui rafiki yangu katika ulimwengu wa leo, katika imani yako umemfuata Yesu kwa sababu ya namna gani? Umemfuata Yesu kwa sababu ya mkate? Umemfuata Yesu kwa sababu ya chakula? Umemfuata Yesu kwa sababu ya ndoa? Umemfuata Yesu kwa sababu ya biashara yako haiendi sawa? Umemfuata Yesu kwa sababu shamba lako halitoi matunda? Umemfuata Yesu kwa sababu ya ndoa yako haiko sawa sawa? Umemfuata Yesu kwa sababu gani? Huenda umemfuata Yesu kwa sababu moja, lakini nataka nikushauri kwamba ili maisha yako yaende sawa sawa na wokovu wako uende sawa, mfuate Yesu kwa sababu yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako yote. Lakini katika yote, mfuate Yesu kwa ajili ya uzima wa milele. Uzima wa milele, ukifuata Yesu kwa sababu ya uzima wa milele, atakupa vyote. Maanake ukimtafuta Yesu katika vyote, atachagua ni vitu gani ambavyo vinafaa ili kuweza kukabidhi wewe. Mungu akubariki sana. Usimfuate Yesu kwa sababu ya kupata gari. Usimfuate Yesu kwa sababu ya kutafuta mwanamke. Usimfuate Yesu kwa sababu ya kutafuta mwanaume. Usimfuate Yesu kwa ajili ya kupata mchumba. Usimfuate Yesu kwa sababu ya biashara yako. Usimfuate Yesu kwa sababu maisha magumu. Fuata Yesu kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asante sana, nikutakia neema na baraka za Kristo. Amen.